23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23:12. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Hawa hawajaokoka, hawamjui Mungu kabisa. Wanasema hawatakula wala hawatakunywa. Walikuwa na kisasi na Paulo kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri Injili na watu wa Wayahudi wanaokoka, wanakuja kwa Yesu. Na Wayahudi wana wivu vibaya sana, wana hasira vibaya mno. Mpaka leo Wayahudi wana tabia hizo. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna sheria kule Israeli kwamba mimi kwa mfano nikimhubiri mtu Myahudi akatoka akaachana na Uyahudi akaokoka, alafu akaokoka akaja kwa Yesu, na mimi nikagundulika nimemfanya yule aokoke, unajua sheria yake ni kifo. Yaani wale, yani unakufa. Wana shida mpaka leo hii. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawahubiri watu wanaacha Uyahudi, wanaacha dini ya Kiyahudi, wanakuja kwa Yesu. Walikuwa na hasira kali sana juu yake. Lakini kuna wakati vile vile walifunga nchi nzima pamoja na wanyama. Yaani mpaka wanyama iliamrishwa kwamba hapa hamna kula wala kunywa. Yaani kama wanyama wenu hamna kuwapeleka machungani, hamna kuwapeleka. Na ilikuwa siku 3 usiku na mchana. Sio mchezo. Usiku na mchana. Yona sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Yona sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Hapa Yona alitumwa na Mungu kwenda kuhubiri mji wa Ninawi. Alipotumwa na Mungu akatangaza huku na kule, alipohubiri huku na kule, kilichotokea mfalme wa nchi ile akatangaza. Yona sura 3. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Mfalme anaamuru watu wasile wasinywe, na kweli walifunga. Labda tuende mstari wa 9. Ni nani ajue kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao na kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema. Hawa aliamuru wasile wasinywe, sio tu wao, lakini na wanyama wao wote, hamna kula hamna kunywa. Kwa hiyo hatuna udhuru wa kusema kwamba mimi siwezi kufunga. Tena kuona mbele kidogo, kuna watu ambao katika hekima hawaruhusiwi kufunga. Kwa mfano, mjamzito, mgonjwa, anatumia dozi, automatic huwezi kufunga. Ukifunga si unakata roho. Ndio unakata roho. Mgonjwa anatakiwa atumie dozi. Dozi ili iweze kufanya kazi lazima ale chakula. Unafunga nini? Mama ambaye ananyonyesha anatakiwa ale ili mtoto kwa sababu ukisema wewe unafunga, maana yake tafsiri yake nini? Na mtoto anafunga. Sasa mtoto anafunga nini sasa? Unatakiwa mama ale ili mtoto aweze vile vile kupata chakula. Sasa kwa nini tufunge? Ndio tunakwenda katika kiini cha somo letu. Kwa nini tufunge? Kwanza ni agizo la Mungu. Kwanza ni agizo la Mungu. Kufunga ni agizo, sio hiari. Ni agizo la Mungu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Ni agizo la Mungu. Yoeli 2:12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea, yani kwa kuomboleza. Ni agizo la Mungu kwamba nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga, kwa mnanirudia, lakini pia na kwa arudi au upande wake mtu huyo. Kwa ni agizo la Mungu. Kwa nini tunafunga? Ni agizo. Kufunga ni kukataa tumbo kuwa Mungu wetu.
Kufunga ni kukataa tumbo kuwa Mungu wetu. Kufunga ni kukataa tumbo kuwa Mungu wetu. Kwa mujibu wa Biblia, tumbo naye anaitwa Mungu. Yaani tumbo nalo linaitwa Mungu. Ni muhimu kwetu kufahamu. Wako watu wanajiuza kwa sababu ya Mungu anaitwa tumbo. Wako watu wanakwenda kwa waganga kuroga wapandishwe cheo kwa sababu ya Mungu anaitwa tumbo. Yaani wapate fedha wale, huo ndo msingi namba moja ni kula. Wako watu wanafanya vituko vya kila namna kwa sababu Mungu tumbo anawapelekesha. Neno Mungu ni chochote kinacho ambacho unakipa namba moja, chochote kile. Kama ukimpa tumbo namba moja, maana yake inakuwa Mungu kwako. Kama ukimpa kazi namba moja, inakuwa Mungu kwako. Pesa ukimpa namba moja, inakuwa ni Mungu kwako. Mpaka mstari wa 19, Filipi 3:17 mpaka 19. Filipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa nanyi. Maana wengi wenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Ukimwona mtu anasema mimi siwezi kuokoka kwa sababu nitafukuzwa kazi, maana yake Mungu wake ni tumbo. Mwingine anasema yuko tayari afanye kazi mpaka Jumapili, siku ambayo ni muhimu kwa ajili ya ibada. Anasema sasa mimi nitafanyaje? Bosi ndo ameniambia hivyo. Kuna uwezekano kukawa na shida ndani mwake, kunawezekana kukawa na shida. Kwa hiyo tunapofunga tunakataa, tunasema tumbo, nyamaza kimya, wewe sio Mungu wangu, hautanipelekesha na kadhalika na kadhalika. Hilo namba moja. Namba mbili, funga ni kuikwepa dhambi iliyoleta maafa duniani. Kufunga ni kuikwepa dhambi iliyoleta maafa duniani. Sijui kama watu wanafahamu. Dhambi ya kwanza kabisa kwako duniani ni dhambi ya chakula. Dhambi ya kwanza kabisa kwako duniani ni dhambi ya chakula. Adamu na Hawa kwani walijaribiwa kwa jaribio gani? Si kula matunda. Unaona, dhambi hiyo ndio imetuletea matatizo wote duniani mpaka leo. Tunaugua, tunapata matatizo kadha wa kadha kwa sababu ya nini? Ya chakula. Sasa wewe unaposema hapana kwa chakula, maana yake unaonyesha hiki ambacho kimemshinda Adamu na Hawa, mimi hakinishindi. Wewe ambao ulimpelekesha Adamu na Hawa, mimi haunipelekeshi. Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kubadilika kitabia kama hatukubali kufunga. Kwa mfano, unajua mtu mwenye njaa sio rahisi sana kumkumbuka mtu ambaye mtu aliyeshiba, sio rahisi sana kumkumbuka mtu mwenye njaa. Lakini ili Mungu atuweke kwenye level moja, hata uweze kusaidia kulia na watu ambao kulia na wale watu wenye mateso, unalazimika kufunga ili usikie maumivu kama yule ambaye anashinda njaa anavyosikia. Kwa kufunga ni rahisi kumsaidia mtu aliyeishiwa, na unaweza kumsikiliza kwa upendo wote, na mnakuwa kwenye level moja, yani wote mnakuwa wanadamu. Sio hilo tu, lakini kufunga ni kujidhili mbele za Bwana, yaani kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kufunga ni kujidhili. Na nitatoa mfano. Mtoto ambaye anahitaji pipi kwa mama yake au kwa baba yake, anahitaji zawadi kwa baba yake au kwa mama yake, kinachotokea ni nini? Kinachotokea wakati mwingine mtoto anaweza akalilia mpaka akagaragara ili kufanyaje? Kupata pipi anayoitaka au kupata zawadi anayoitaka. Sasa unapofunga mbele za Mungu unaonyesha kwamba kuna kitu unakitaka, kwa sababu hufungi hivi hivi. Yaani sisi hatufungi kama mataifa wanavyofunga. Yaani unapofunga kuna kitu unafunga kwa sababu ya hicho. Kwa mfano, ninataka niinuliwe, nataka kuna maswali najiuliza sina majibu. Kwa hiyo unamlilia Mungu kwamba mpaka Mungu akupe majibu. Unataka siu kazi, unataka siu mtoto, unataka sijapata mtoto, namlilia Mungu mpaka nipate. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kama mtoto wa kimwili ambaye anagaragara, anagaragara mpaka apewe kitu na baba yake. Kwa hiyo huyu mtoto anaamua kujidhalilisha, kujigaragarisha chini mpaka apate kutoka kwa mzazi wake. Na vivyo hivyo Sisi tunapokwenda mbele za Mungu, tunaposema hatuli wala hatunywi, maanake unasema chakula kina maana gani kama sijapata hiki ninachokitaka? Mungu, naomba hiki ninachokitaka. Mimi vingine vyote havina maana mpaka nipate hiki, hata chakula hakina maana yoyote. Ni kujishusha kwa viwango vya mwisho mbele za Mungu. Biblia inasema mtu anayejishusha namna hiyo, Mungu atamuinua. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka 6. Petro wa kwanza 5:5 mpaka 6. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hiyo tunapojidhili au kujinyenyekeza, tutakwezwa. Moja ya kujidhili kwetu ndio hivyo, kufunga ni kujishusha mbele za Bwana. Jambo la mwisho, kufunga ni kuomboleza. Kufunga ni kuomboleza. Mtu yoyote aliyefiwa, kusema ukweli wa Mungu, huwa chakula huwaga hakinaga maana. Waza umefiwa na mmeo, umefiwa na sijui mwanao, umefiwa sijui na mama. Siku ambayo wewe umefiwa upo hapo, chakula huwaga ni kibaya, hakivutii, utakuwa unaomboleza tu. Yesu ametufundisha kufunga ni kuomboleza, na Yesu alitufundisha, alisema heri. Tuende katika hiyo. Yesu alitufundisha kuhusiana na mtu ambaye anaomboleza, ambaye huyu anayeomboleza kimsingi ni mwenye huzuni. Anasema heri wenye huzuni, maanake heri wanaoomboleza, maana hao watafarijiwa. Sasa katika Mathayo sura ya 9 mstari sasa wa 14, turudie andiko tuliloanza nalo. Mathayo 9:14 mpaka 15. Yesu anatufundisha kufunga ni kuomboleza. Kwa mtu ambaye hataki kufunga, maanake hataki kuomboleza. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza? Kumbe Yesu anatupa tafsiri ya kufunga ni kuomboleza. Wanawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, yani bwana harusi Yesu Kristo atakapoondoka, atakuwa mbali na wao. Ndipo watakapofunga, manake ndipo watakapoomboleza. Kwa kufunga ni kuomboleza. Kila anaye